Falyatafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo bwana tuzungumze hapa. Mimi pamoja naye Florence utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, bado swala ni hilo hilo tu, bodi ya ligi na Yanga, bodi ya ligi na Yanga, Yanga na bodi ya ligi, shughuli ni nzito kweli kweli. Sasa stori ya leo bwana inapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Mvua zinanyesha na kama mvua zinanyesha bwana, usisubiri usiku ama mchana, uchukue beseni na sufuria ukinge panapovuja, wakati sisi tupo tunakupatia bati kwa gharama nafuu mno. Na kuibia siri, bati zetu bwana zinaanzia bei rahisi, yaani shilingi 21,500 unajipatia bati nzuri yenye ubora na waranti ya miaka 10. Florence, uko vizuri?
Mungu mwema.
Uzima upo?
Niko vizuri mno.
Naona na jumba limekaa mahali pake.
Unajua ukiamka asubuhi, ikifika mchana kama hivi, sisi kutabasamu ni sehemu ya maisha yetu.
Ni jambo la kawaida.
Kwa hiyo tukisha tabasamu kama hivi, basi mambo yanakuwa yanajipa kidogo kidogo.
Yes. Sawa.
Niambie.
Bana, mimi niko vizuri pia, namshukuru Mungu japokuwa hujaniuliza lakini silalamiki. Na kitu kikubwa ambacho kimetuweka hapa bwana Florence ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Yanga mara ya kwanza walikuwa wanatoa taarifa kwa umma mara kwa mara, kama mara mbili mara tatu hivi, zikastua watu. Lakini toka bodi ya ligi waanze kuzungumza zungumza hivi, umeelewa vizuri, mara Boimanda amezungumza, afisa habari wa bodi ya ligi, mara Mguto amezungumza, kidogo na Kutakalia amezungumza. Young Africans wao wameamua kupoa.
Ilikuwa kama ni cold war, tunasema ile vita baridi.
Yes. Lakini Florence waliandika pia baadhi ya viongozi wa Yanga.
Yes.
Aliandika pia Arafat Haji, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, alichokiandika nafikiri ulikiona.
Yes, yes. Yes.
Anakuambia maneno alomalizia yale, maji yaliyotulia huwa yana kina.
Yana kina kirefu. Unajua ni ile sio direct attack kwa mtu.
Yes.
Ni maneno ambayo ni direct attack. Kwamba hata leo tukisema Wallace Karia labda anataka kumshtaki Arafat Haji kwa maneno ambayo aliweza kuiandika, hana ushahidi wowote kwa sababu hamna sehemu ambako amemtaja yeye. Kwa hiyo Arafat Haji anacho cha kujitetea kwa sababu ni maneno ambayo ameandika, hajamlenga mtu yoyote.
Okay. Mtu yoyote very sure.
Ila sisi ambao tuna tafsiri tumeshaipeleka moja kwa moja ya kwamba anayezungumzwa hapa ni Arafat Haji.
Ndio. Ndio.
Sasa jambo kubwa ambalo nafikiri tunaweza tukalijadili kama ambavyo umetoka kuzungumza hapa kuhusiana na ukimya wa kikosi cha Young Africans.
Okay.
Sisco, tukiachana na football, tukija kwenye maisha yetu halisi kama binadamu, hamna mtu, kuna watu wawili ambao wanachukuliwa kama watu hatari sana.
Yes. Ndio. Okay. Ndio.
Mtu mkimya na mtu ambaye amekuelekeza kwa muda mrefu sana alafu haumsikilizi.
Yeah.
Unamkosea anakuelekeza, unamkosea anakuelekeza. Kuna siku atachagua kukaa kimya.
Okay.
Manake siku akichagua kukaa kimya ni siku ambako matendo yatazungumza. Sasa nafikiri kwa Young Africans pamoja na bodi ya ligi ndicho ambacho kimefika kwa sasa hivi.
Yatazungumza sawa. Yes. Yeah.
Young Africans wameona tukiendelea kuzungumza nao ni kama tunapiga kelele. Kwa sasa hivi wamechagua kukaa kimya.
Yes.
Na ambaye amechagua kuzungumza kwa sasa ni bodi ya ligi.
Ndio.
Kwa sababu kwenye hili sakata Simba, Young Africans pamoja na bodi ya ligi, Simba walitoa taarifa moja tu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ile ya kuahirisha mchezo, hawakuzungumza tena.
Sawa. Yes.
Young Africans walitoa ile taarifa ya kuendelea kwa mchezo.
Kwa mchezo.
Baada ya ile tarehe, nikiwa na maana ya tarehe 9, ikaja taarifa nyingine ya misimamo yao mitatu. Nafikiri kufikia pale walikuwa wameshazungumza chote ambacho wanakihitaji.
Yeah.
Hakukuwa na haja ya wao kuweza kuendelea. Ndio maana hata juzi tulikuwa tunapiga story, nikawa nakwambia kuwa kuna udhaifu ambao tumeuona kwenye bodi yetu ya ligi.
Ndio.
Kulikuwepo na taarifa ya kwamba waliweza kuwajibu Young Africans kuhusiana na zile demands zao tatu walizoweza kuzitoa.
Yes. Okay.
Na jana nilisoma hiyo taarifa na ilikuwepo ya kwamba ni kweli waliweza kuwajibu Young Africans.
Young Africans.
Manake waliwajibu private na sio public.
Yes.
Lakini Yanga waliandika public na sio private.
Yanga la wao pia ile taarifa haikuwa taarifa kwa umma Florence.
Yes.
Waliwaandikia bodi ya ligi, lakini baada ya kupeleka ujumbe wakaamua kushare na wanachama wao.
Yes. Kushare na wanachama, wadau wa soka wote tujue ni nini ambacho Young Africans wanakitaka.
Yes. Kinaendelea very sure.
Lakini bodi ya ligi nafikiri huu ni udhaifu mwingine tumeuona kwao, kwamba kama hawa watu waliwaambia public na nyie mlipaswa kujibu public.
Public.
Ndio maana kuna story ya kwamba Young Africans wameenda kasi, lakini hamna aliyethibitisha kwamba Yanga wameenda kasi, si ndio?
Yes, yes.
Ndio maana nikakwambia ni kama cold war. Ni kama Yanga wamenyamaza sasa, wanawasikiliza bodi ya ligi. Alafu bodi ya ligi ni kama wanaenda indirect kwa Yanga kwamba tutatuma taarifa hii, tutatuma taarifa hii, then tutawasikiliza Yanga wanasemaje.
Ndio.
Na ndicho ambacho kinaendelea.
Okay. Ni sawa.
Correspondence ya Young Africans ni ukimya. Kwa maana hata juzi tumeona lile tukio la viongozi wa Young Africans mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Simba Queens na Yanga Princess.
Yes.
Hamna kiongozi yoyote wa Young Africans alitaka kuzungumza na wanahabari.
Ndio.
Ile nayo inakupa picha rasmi kwamba hawa watu wamechagua kukaa kimya, na maana yake kwa sasa hivi kinachofanyika ni vitendo.
Yes.
Yaani wanawaangalia bodi ya ligi, mtakacho react na sisi tuna react. Ila swala la kwamba tutakaa chini tu discuss au tuzungumze, hatuwezi kufanya hicho kitu kwa sasa. Vita ya maneno tumeimaliza, tunataka vita ya vitendo.
Okay. Ndio.
Yes.
Bana, ni mtazamo huo wa Florence kuhusiana na we Young Africans kukaa kimya. Nini hasa ambacho kimefanya wakae kimya? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua Young Africans watajibu kila kitu ambacho kinazungumzwa, kwa sababu wao wamekuwa na taarifa nyingi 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 mno, lakini kwa sasa ukimya wao umewapa watu wengi maswali mno. Kwa nini Yanga wameamua kuchagua kukaa kimya wakati hawajazoeleka hivi kwenye hili sakata? Wao walikuwa wanazungumza nyakati zote, muda wote. Tuunganishe sasa matukio mawili, ukimya wa Yanga na majibu ya bodi ya ligi.
Yes. Yeah.
Taswira gani na kujia kwenye hili sakata?
Maanake ni kwamba Yanga hawajaridhishwa na ambacho wanafanya bodi ya ligi.
Okay.
Yaani Yanga ni watu ambao kwa sasa hivi tunataka actions. Sio hayo ambayo wenyewe mnayazungumza.
Yes.
Sisi hatuhitaji tena hivyo vitu.
Hivyo vitu na vitu vyenyewe ni kwa niaba tu ya wana Data Sports, ni busara kuketi kuzungumza.
Ni yes. Tukae chini tuzungumze. Nafikiri tuliyazungumza jana.
Ndio.
Mfuatiliaji mzuri wa Data Sports nafikiri hii haitakuwa story mpya kwake, kwamba jana tulizungumza kuhusiana na hiyo issue ya kwamba sijui busara na vitu gani, sio vitu ambavyo Young Africans kwa sasa wanavihitaji.
Very sure. Yes. Wanavihitaji, very sure.
Tulizungumza tukasema kwa sasa Young Africans sasa hivi ni watu ambao wanamwangalia tu bodi ya ligi nini ambacho wanataka kufanya. Sisi swala la kusema sisi tunataka tutumie nini ustaarabu sijui na hekima, hayo hatuyahitaji kwa sasa.
Okay. Ustaarabu, busara zitumike.
Tunataka sheria ifuate mkondo wake, na kama tunahitaji sheria ifuate mkondo wake, maanake tunataka kuliokoa soka letu.
Okay.
Ila kama tunataka kufanya vitu kwa mazoea, basi tufanye kwa mazoea, then future ya mpira wetu inaamuliwa kutokana na hizi actions ambazo zinafanyika sasa hivi.
Yes. Okay, ndio. Sawa.
Young Africans, sidhani kama kuna haja yoyote Cisco ya kuitisha mkutano wa kufanya action yoyote mpaka pale ambako bodi ya ligi watajibu taarifa ya Young Africans iwe public, yoyote aliyopo duniani aisome.
Ndio. Yes. Okay.
Hapo ndiko ambako tunataka tuzione tena actions za Young Africans. Nilimwona yule mwanachama wa Yanga Haji Sunday Manara aliitisha sijui mkutano kwamba rais aitishe mkutano.
Ndio. Yes.
Yaani huko kote ni kusumbuka. Unajua ukishakuwa mzungumzaji sana kwenye kitu ambacho unadai haki yako unaonekana kama ni mpiga kelele.
Okay.
Na Yanga nafikiri hilo ndilo ambalo hawataki kulifanya.
Na ndio walolichagua kwa nyakati hizi kukaa kimya.
Yes, na ndilo ambalo mpiga kukaa kimya. Na kwenye ile kuzungumza zungumza sana utajikuta unakosea.
Yes.
Ukishakosea unampa mpinzani wako weak point ya kukuchukulia.
Unampa mpinzani wako pointi, ni kweli.
Kwa hiyo endapo kama labda Yanga sasa hivi waitishe mkutano sijui wanachama wakae chini wazungumze, kanuni zipo, taratibu zipo, inaweza ikachukuliwa tena kama hiyo sehemu ya kuadhibu Young Africans, na ndicho ambacho hawakihitaji.
So dakta. Yes. Yeah. Okay.
Ndio maana wao wakatoa demands zao wakakaa pembeni, tunataka actions ziweze kufanyika.
Yes.
Kwa hiyo bodi ya ligi kama wanahitaji kuliokoa soka letu, nimekwambia Cisco, wafanye actions ambazo zitasaidia soka letu, kwa maana ya kwamba tufuate taratibu na kanuni, sawa.
Ndio. Yes. Okay. Ndio.
Lakini kama vile mwenyekiti alivyozungumza na kusema ya kuwa wamewalea vibaya, basi effect ya kuzilea vilabu viwili vibaya ache iendelee kuonekana. Ila kama tunataka kukomesha, basi nafasi tunayo kwa sasa hivi, wacha tuikomeshe.
Yes.
Kulikuwa na hiyo story ya kwamba sijui wanataka kuihusisha serikali kwenye issue ya kufanya maamuzi.
Yeah.
Ni jambo zuri. Mimi ile nimeiweka kwenye mambo mawili.
Yes.
Kama unataka kuitumia serikali kupata ushauri, it's okay. Ila kama tunataka kuitumia serikali kwenye kuamua hili jambo, tunahatarisha mpira wetu.
Okay.
Nafikiri mmeona ambacho kinaendelea Kenya.
Ndio.
So niliona eh?
Yes. Yeah.
Yes, kama kwa hiyo kinachohitajika ni waombe ushauri kwenye serikali. Sisi kwa ushauri sio last action ya wewe kufanya. Mimi nikikushauri jambo sio kwamba ndilo ambalo sisi tunatakiwa kwenda kufanya.
Ndio. Unatakiwa ufanye, yeah.
Ile ni recommend yangu tu. Sisi bwana, mimi nakushauri fanya hivi na hivi. Kwa hiyo Final decisions zitakuwa kwako.
Yes.
Utafuata nilichokuambia, utachanganya au utafuata kabisa kile ambacho wewe umeamua mwenyewe.
Ni kweli.
Nafikiri hivyo ndivyo ambavyo bodi ya ligi wanapaswa kufanya.
Okay.
Ila swala la kusema waite Young Africans wazungumzie sijui swala la nini, utaratibu sijui na nini, tunaenda kuua soka letu sisi.
Busara zitumike.
Hapana, tunaenda kuua soka letu.
Lakini likishindikana kabisa ndio serikali sasa iingilie kati.
Hapo ndo tunamaliza kabisa.
Florence, mtazamo wako wewe kwenye hili mpaka sasa hivi lilikofikia, kwa sababu ukitazama kadri ya hili jambo linavyozidi kwenda, jana pia nilikugusia, nakumbuka, sikumbuki kama ilikuwa ni nje ya mic ama tulikuwa kwenye kipindi, nilikwambia kadri ya siku zinavyozidi kwenda, baadhi ya watu ambao walikuwa wamesimama mno kwenye hili jambo, unaona kauli zao zinabadilika.
Yes. Yeah, zile zinaenda
Yaani kauli ya Florence ya leo na kauli ya Florence ya jana unakuta zina mkanganyiko.
yes.
Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Nini mtazamo wako kwenye hatima ya hili?
Nafikiri ni kutokana na taarifa ambazo zinakuwa zinakuja mara kwa mara.
Okay.
Si unanielewa vizuri. Mfano nikupe, ni mfano mzuri nikupe Cisco. Ile taarifa ya kwanza siku ya tarehe 8 dabi, ilikuja taarifa ya kwamba kulikuwa na vitendo ambavyo viliashiria vurugu, si ndio?
Ndio. Yes.
Bodi ya ligi wakaamua kuahirisha mchezo, wakazingatia kanuni zao, tukasema it's okay.
Na waliongezea pia kwamba Simba hawakutoa taarifa, yes, ya kwenda kufanya mazoezi kwa meneja wa uwanja na timu mwenyeji.
Taarifa ya kufanyeje, ya kwenda kufanya mazoezi. Na wakati Simba wanafahamu ya kuwa kabla ya kwenda kufanya mazoezi lazima tumpe taarifa mwenyeji wetu wa mchezo.
Yes.
Sawa?
Very sure.
Baadaye hapa katikati, ndani hizi siku kadhaa zilizopita, tumepata taarifa ya vitendo vya rushwa, imani za kishirikina.
Imani za kishirikina.
Yaani sasa ukiwa kama hauna msimamo kwenye swala la mpira wa miguu, ndio swala ambalo unakuwa unabadilika badilika kama kinyonga.
Ndio. Yes. Na hoja ile ya Simba kutoa taarifa huku imekanwa kwenye barua hii ya pili.
Hawe imekanwa, haijazungumzwa kabisa, imewekwa pembeni.
Yes.
Maanake sasa ndio hicho ninachokuambia kwamba ukiwa kama mdau wa soka ambaye hauna msimamo, unajikuta unaama unasema kumbe Yanga wapo sawa. Ila mwanzoni ulisema Simba wapo sawa.
Yeah.
Ndio maana mimi toka jana nakwambia Cisco, jambo zuri kabisa ni kwamba muda upo. It doesn't matter itatumia muda gani, lakini hichi kitu kitaamuliwa. Sasa shida yetu ni kwamba na haja yangu ni kwamba nataka tuone tutaingiza siasa, tutatumia kanuni.
Yes.
Tukiingiza siasa, siku moja Namungo pamoja na JKT Tanzania wakipata viongozi wenye siasa wenye nguvu na wao wakafanya makosa waliofanya Simba na Young Africans, tutumie pia siasa kutatua jambo ambalo litakuwa limetokea.
Ndio.
Ila kama tunataka tutumie kanuni, taratibu pamoja na sheria, basi tuokoe mpira wetu, maana hawa walioyafanya taasisi mbili kubwa ambazo zinashikilia mpira wetu wa miguu Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Okay. Ndio.
Wachezaji wa kigeni ambao wanakuja kwetu, hata wanaocheza vilabu vingine, ukimuuliza mchezaji ndoto yako ni kucheza wapi, atakwambia nataka kucheza Simba au Young Africans.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu anaamini hawa ndio kioo cha soka letu lote.
Ni kweli.
Yaani sisi ligi yetu ya 4 kwa ubora barani Afrika sio kwa sababu ya timu ya taifa, let us be honest, si ndio?
Ndio. Yes.
Sio kwa sababu ya timu ya taifa, ni kwa sababu ya mchango wa Simba pamoja na Young Africans haswa katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika ushindani wa ligi yetu.
Ni kweli.
Tuna mataifa mengi hapa Afrika yana dabi, lakini dabi ambazo hazijulikani. Ya kwetu ni dabi ambayo inasimamisha Afrika Mashariki yote. Jamani, Simba na Young Africans leo wanacheza. Matokeo yake yanapostiwa zaidi ya dunia kwamba jamani, leo Simba na Young Africans wanacheza.
Huwa anacheza.
Kwa hiyo kama tunataka kurescue mpira wetu, lazima tuwarekebishe hawa wawili ili tuokoe soka letu lote kwa ujumla.
Yes.
Hata hawa waliopo chini huku wajifunze.
Ndio.
Yaani Namungo siku akisema nataka kuahirisha mechi afikirie, naweza nikashushwa daraja, naweza nikapigwa faini, naweza nikafanyiwa hivi.
Yes.
Kwa hiyo lazima uwe na heshima kwenye mpira.
Ndio. Okay.
Yes.
Bwana, ni lazima uwe na heshima kubwa kwenye mpira wa miguu. Mambo ni mazito kweli kweli, na mambo yalikuwa yanaongeleka, ataona, tusubiri ataliona. Lakini sisi kule kwetu tunasema alongile kadiona, kadiona yeye. Yaani alosema ataona, anakuja kuliona yeye. Sasa kwenu sijui mnasemaje? Unaweza pia kudrop comment yako hapo chini ukatuambia, maana mambo ni mazito kweli kweli, na mambo haya mwisho wa siku lazima tujue nani ni nani na nini kitakuwa kinatokea. Mimi naitwa Cisco, ndugu yangu wa karibu mno Florence amezungumza mengi na mazuri, umepata kumwelewa kwenye utulivu wa hali ya juu. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Endelea kuwa nasi ili usielelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, yanayopewa nguvu kubwa mno na kampuni nzuri bora bomba ya Tannice. Hawa ni mabingwa pia, wanatengeneza pool table nzuri bora bomba na za kisasa, zinapatikana kwa gharama nafuu. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze Kujipatia bidhaa iliyoko bora nzuri na ya uhakika. Ukitokea maeneo ya Buguruni ama Tabata, ukishuka kituoni pale Mabibo Hostel, nyuma ya kituo ndipo ilipo kampuni bora bomba nzuri na ya kisasa, na utapata bidhaa bora. Kwa nini upigwe ununue pool table uwanja umeinama, ukipanga kete zinarudi upande mmoja zote? Hapana, sisi tupo na tupo kwa ajili ya wewe kupata kitu kilicho bora bora zaidi. Nyuma ya kamera ni mwamba kweli kweli, Pako pamoja naye Madam Nuru. Kwa heri.